Msemo mmoja alinipa ndugu yangu Omar Katanga, anasema panya anayemdhihaki paka anajua shimo lake lilipo.
Eh, ndio.
Yaani huwezi tu kumdhihaki paka hujui shimo liko wapi.
Ah. La, umeingia kwenye shimo.
Umeingia. Yes, kwa hiyo alikuwa anajua exactly chaka lake liko wapi, na Yanga walikuwa wanamhitaji mchezaji wao muda mrefu mno.
Chaka lake lili muda mrefu.
Yaani yes, yani madirisha hata matatu nyuma ni yani story mkataba ukisha Sure Boy, Azam wanatumia nguvu kubwa sana kumuongeza mkataba.
Ya, ilikuwa dirisha lile lililopita pia. Alifosi sana. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu Yanga yupo nje anasikiliza mazungumzo yao.
Mm.
Ukimruhusu atoke watampokea, wataondoka naye. Tusubiri sasa, baada ya hii ndoa kufungwa, ni maisha gani mengine yataendelea. We all know kwamba Sure Boy ana muda mrefu kuwa anacheza kwenye kikosi cha kwanza cha Azam. Kwa hiyo binafsi hata nilisema kwenye peji yangu ya Instagram, sioni kwamba Azam kwa sasa hivi walivyo watakwenda kuathirika pakubwa na kumkosa Bakari Salum Sure Boy.
Mm.
Sioni kwa sababu yes, wanahitaji muda watu ambao wapo kuzoea. Kenneth Muguna, one of the best number 10 East Africa, anaweza kucheza pale vizuri. Bwana mdogo kama unakumbuka Yahya Zaid before hajakosekana msimu huu, one of the best number 10 ambaye alicheza pale. Wana wachezaji wazuri Azam, wakicheza double striker Dube anaweza kucheza namba 10 vizuri, kama unakumbuka mechi na Simba last season, yeye na Idris Bombo, ukiopt kucheza na strikers wawili, Dube kama namba 10 anaweza akaoffer zaidi, akascore, akaassist.
Mm. Mm.
Kwa hiyo binafsi nikiwa mkweli, sioni mahala ambako Azam watashika kichwa kwa wakati huu. Wangeweza kushika kichwa misimu minne iliyopita, lakini kwa wakati huu sioni mahala ambako Azam watashika kichwa na kusikitika kwa kumpoteza Bakari Salum Sure Boy.
Mm.
Na hata mimi ukiniuliza, nafikiri sijui timing ya Sure ikoje, lakini ni right deal, lakini ni wrong time kwa opinion yangu, kwa Sure Boy sasa kama mchezaji, it's a right deal lakini ni wrong time.
Mm.
Wakati
Unamaanisha nini? Kwamba dili ni sahihi lakini muda sio sahihi.
deal ni sahihi, muda sio sahihi. Sure kama alikuwa anataka hii deal 3 years back angeweza kuifanya nyuma, angeweza kwenda Yanga nyuma, ndio ilikuwa ni wakati sahihi zaidi.
Miaka 3 nyuma.
Sasa hivi kabla hata hajakosekana kwenye kikosi cha kwanza cha Azam, Sure ni mchezaji tofauti na alipokuwa miaka 4 nyuma. Tukiwa tu wa kweli, kuna mahala performance yake ilikuwa imefanyaje, imedrop. Sasa unakwenda Yanga ambayo at your position kuna mtu anacheza yuko form kweli kweli, sio unanielewa?
Mm.
Yaani kwenye position ya Sure Boy pale Yanga kuna mtu yuko form kweli kweli,
Ambapo anacheza nani?
Faisal. Yaani sasa shabiki wa Yanga sasa hivi hata kama anampenda Sure Boy kwa mahaba gani, hata kuelewa ukisema Faisal aje acheze.
Kwa kiasi gani? Umdrop.
Kwa Sure Boy nimesema ni long time kwa sababu kwa jicho la kwanza unamuona kama backup ya Faisal Salum. Ni is a backup. Yaani Faisal akitakiwa kufanyiwa rotation tutakuwa na Sure Boy. Kwa hiyo kwa Yanga wao ni jambo zuri kwa sababu wameongeza upana wa kikosi chao. They have player ambaye anaweza akaingia kwenye nafasi ya Faisal na aka operate kama ambavyo timu inataka operate. Lakini kwa Sure Boy binafsi ni wrong timing kwa sababu alikuwa na nafasi ya kwenda Yanga na akawa kwenye hiyo nafasi kama mfalme. Lakini sasa hivi anakwenda as a backup ya Faisal Salum.
Unasemaje? Hinjo Ali amejaribu kufafanua hapo kuhusiana na dili hilo la Sure Boy. Wewe unaona Azam watu wamemisi kweli Sure Boy?
Kwa misimu miwili ya hapa karibuni hakuwa kwenye kiwango bora, na hata tukijaribu kutafuta takwimu zake, mechi ngapi amecheza kwenye kikosi cha Azam.